Tumefanya kazi pamoja na wenzetu wa Burundi na DRC, tukatafuta fedha kwa pamoja. Kwa hiyo kazi na kuanzia Burundi na kandarasi wanaendelea. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu kurahisisha usafiri na usafirishwaji watu na bidhaa, lakini zaidi kukuza biashara, kukuza biashara kutoka Tanzania kwenda nchi jirani. Reli hii inakwenda kutukomboa sana kwenye biashara yetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kutumia fursa hiyo. Wanaolima walime mazao mengi sana. Soko ni kubwa sana DRC. Kule kila unachopeleka kinachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa hiyo. Wanaofanya kazi mbalimbali wafanye kwa kutumia fursa hii ya maendeleo ambayo iko hapa leo kwetu. Lakini la pili, kwa nini tumeweka mkazo au tumewekeza sana kwenye mradi huu? Kwa sababu mradi huu mfumo wake ni kama mradi wa huduma na si mradi wa biashara, lakini mradi ambao unatoa huduma kukuza biashara na maendeleo mengine mengi ndani ya nchi. Kwa hiyo huu ni mradi kiini, huu ni mradi tangulizi ili ulete maendeleo mengine. Ninajua kuwepo kwa mradi huu mdogo wangu Abudu ataumia kidogo. Abudu uko wapi? Njoo. Najua mdogo wangu Abudu ataumia. Na taarifa nilionayo keshapunguza mabasi barabarani. Lakini mdogo wangu, Tanzania hii ni kubwa. Chukua mabasi peleka maeneo mengine, tutakusaidia. Na asante sana. Lakini hiyo ndio shida ya maendeleo au ndio raha ya maendeleo. Ukiendelea ukiweka kitu kimoja, kingine kitaathirika, kingine kitakwenda mbele zaidi. Sasa leo ndugu zangu, nisiseme mengi, nafurahi kwamba mmekuja kuungana nami kwa jambo hili, lakini kubwa nataka nipige hodi Morogoro.